Tanzania. Sasa nimeona kuna umuhimu wa Watanzania wote kuelimishana juu ya umuhimu wa katiba mpya. Kama jinsi tulivyoelimishana kipindi cha uchafuzi, maana sio uchaguzi, uchafuzi, tulivyoelimishana juu ya no reforms no election, tulivyoelimishana juu ya umuhimu wa maandamano, inabidi pia tuelimishane juu ya umuhimu wa katiba mpya, ili watu waache kudai kero za maji, waache kudai sijui kero za elimu, sijui kero za nini. Hizi kumbuka, sasa hivi ni miaka 64 ya uongozi wa CCM. Hizi kero bado zipo, zitatatuliwa dakika mbili zitarudi. Kwa hiyo kudai mabadiliko ya hizi kero hayatoleta change zozote. Tunasema katiba mpya kwa sababu hizi kero zote, kero ya elimu, kwa sababu elimu Tanzania sasa hivi ni zero. Yaani kama huna hela ya kumpeleka mtoto wako private school, elimu bure Tanzania ni sawa sana mtoto wako asomi, ni zero. Sasa hivi the last 10 years elimu Tanzania imekuwa inashuka, lakini the last 4 ndo kabisa imeshuka. Huduma za afya, sijui hakuna dawa, kero za rushwa, kero za ufisadi, maji hamna. Na kama sasa hivi yani kuna hii kero ya historia, yani kwamba ni kihistoria kwamba wanafunzi wamekosa mikopo, okay, mikopo ya kwenda chuo kikuu. Hizi kero zote ziko ndani ya katiba mpya, zinakuwa solved na katiba mpya. Why am I saying that? I'm saying that kwa sababu haya matatizo yote tulionao, hizi kero zote tulizonazo zinatokana na viongozi ambao hawana uwezo, zinatokana na uongozi dhaifu. Kero zote tulizonazo zinatokana na uongozi wa kurithishana. Sasa hivi Tanzania haina uongozi unaopatikana kwa uwezo wa mtu. Sasa hivi Tanzania uongozi unapatikana kwa wewe umetoka familia gani, una hela kiasi gani kwenye akaunti, au unajuana na nani, au wewe ni ndugu yake rais, au wewe ni chawa. Yani ndio uongozi uliopo Tanzania sasa hivi. Ndio maana mnaona bunge limejaa ndugu, wanafamilia na nini, na marafiki, kwa sababu sasa hivi uongozi Tanzania, hiyo ndio system ya uongozi Tanzania, sio uwezo. Ndio maana tuna matatizo yote haya. Sasa hivi bunge la Tanzania lina watu ambao hata kujieleza hawezi. Lina watu ambao kwanza hajui hata kama why yuko pale bungeni. Lina watu ambao hawana uwezo wowote wa kufanya kitu chochote. Sasa kwa bunge hili tulilonalo, unadhani nini kinachoenda sasa? Katiba mpya inaondoa huu uongozi ambao hauna uwezo. Katiba mpya inawaruhusu Watanzania kuchagua viongozi wenye vision, viongozi magenius, viongozi wanaojua kuongoza na kuleta maendeleo kwenye nchi. Sasa hivi Tanzania tunaongozwa na mazero brain tu. Tunaongozwa na watu ambao hawajui jinsi ya kuleta maendeleo, hawajui jinsi ya kufanya. Wanachokijua wao ni kuiba, kwenda kununua mabugatti, kununua maferrari, kununua manini, Wanachojua wao ni kufanya ufisadi, huko kwenye jeshi la wananchi, kununua ma uniform, uniform moja unaambiwa, unaweza ukaambiwa eti uniform moja imenunuliwa $10,000. Yaani jinsi wanavyo bill. So hiyo ndo sababu. Lakini katiba mpya inaruhusu Watanzania kuweka viongozi wenye uwezo, wenye vision, wenye maono. Yaani mbali na hapo, katiba mpya pia inafanya rais hawezi kuchagua ndugu zake kuwaweka kwenye nafasi za uongozi. Imagine baada ya yale maandamano yote Watanzania wamekufa, bado Samia kaenda kujaza jopo la mawaziri na familia yake. Yule waziri wa fedha ni mume wa niece wa Samia, ni mume wa mtoto wa dada wa Samia, waziri wa fedha. Mtoto wake yuko pale, mdogo wake yuko bungeni, mkwe wake yupo pale kwenye waziri. Yani lakini katiba mpya Inamuondolea rais uwezo huo, kwa sababu kwenye katiba mpya inakuwa kama vile Marekani, kabla mtu hajawa waziri, hajawa kwenye jopo la mawaziri, lazima bunge lipitishe. Na mpaka hapo kwenye hiyo katiba tutakuwa na wabunge ambao wamechaguliwa na wananchi. Wabunge wale hawawezi kuvote kitu kama hiko, kwa sababu anajua uchaguzi ujao wananchi wake watampiga chini. Huu ndio umuhimu wa katiba mpya. Katiba mpya itafanya mtu yoyote Tanzania, uwe maskini uwe nani, uweze kupata uongozi, kwa sababu itakuwa inaangalia uwezo wa mtu. Katiba mpya pia, cha msingi even zaidi, katiba mpya inalinda rasilimali za nchi. Hakuna tena rais hata kuwa tena na uwezo wa kuuza rasilimali, wa kuchezea rasilimali, kwa sababu zitakuwa zinalindwa chini ya katiba. Watanzania wataweza kuanza kuona manufaa ya rasilimali zao. Huu ndio umuhimu wa katiba mpya. Maisha ya Tanzania hayawezi kubadilika kwa katiba hii tulionayo, kwa sababu katiba hii inawezesha ufisadi tu, inawezesha uongozi wa kifalme wa kurithishana. Hatuwezi kwenda popote. Na ndio maana na wa urge vijana, acheni kudai hizi kero, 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 sijui maji, sijui nini, sijui nini, hazitotufikisha popote. Tanzania sasa hivi inahitaji major change, na hiyo major change lazima katiba mpya ipatikane, la sivyo hatutafanya kitu, hatufanyi kitu. Na hawa wenzetu hawa wauaji wanaotuua hawataki katiba mpya, kwa sababu wanajijua hawana uwezo wa uongozi. Katiba mpya ikiwekwa, uchaguzi utakuwa ni wa haki, na wanajua hawana uwezo wa kuchaguliwa na wananchi. Ndio maana sasa hivi wameamua kutushikilia kwa mitutu ya bunduki. Ukweli mchungu kwa sasa ni kwamba sasa hivi Tanzania inatawaliwa kwa mtutu wa bunduki. Sasa hivi CCM wanashikilia nchi kwa mtutu wa bunduki. Sasa hivi Watanzania hatupambani tena na CCM. Huo ndio ukweli. Sasa hivi Watanzania hatupambani tena na CCM. Upinzani, vyama vya upinzani hawapambani tena na CCM. Sasa hivi Watanzania tunapambana na vyombo vya dola. Sasa hivi Watanzania tunapambana na polisi, tunapambana na mahakama. CCM ishaisha. CCM ishaisha. Hakuna Mtanzania anayetaka CCM tena. Haipo. Sasa hivi CCM inawekwa madarakani na vyombo vyetu vya dola ambavyo sisi ndo tunavilipa. Sasa hivi CCM inawekwa madarakani, chombo namba moja kinachoiweka CCM madarakani sasa hivi ni usalama wa taifa. Hiki ndio chombo mara namba moja kinachoweka CCM madarakani, usalama wa taifa, na likifuatiwa na jeshi la polisi, alafu ndo mahakama. Kwa hiyo sasa hivi Watanzania hivi vyombo vitatu ndio adui wa Tanzania kwa sasa. CCM ishaisha, ishajiishia zake siku nyingi. Sasa hivi tunapambana na watu ambao sisi kodi zetu ndio tunawalipa. Hao ndio watu tunapambana nao, vyombo vya usalama. Lakini tujipe moyo, Watanzania tutashinda. Hii nchi itapata haki. Itapata haki. Lakini inabidi tubadilishe akili zetu. Tubadilishe akili from kudai kero ndogo ndogo. Mimi sasa ndio maana watu hao wanafunzi tuongelee dada, sijui nini. Siongelee hizo issue tena. Sasa hivi Tanzania tumefika kwenye stage ya resistance. Tuko kwenye stage ya resistance ya kupata haki kwenye nchi. Haki ndio itaenda kubadilisha maisha ya kila mtu. Haki ndio itakuja kuleta amani ya milele. Kwa hiyo inabidi tujichune, tuache sasa hivi. Sasa hivi ni muda wa kila Mtanzania kujichune kwenye akili. No more kudai maji, no more kudai umeme, no more. Lakini sasa hivi wao ndo wanataka mdai hivi vitu vidogo vidogo. Ndio maana wanasema njooni muongee na sisi tuwasikilize, kwa sababu wanataka mkadai hivi vitu vidogo. Hawataki mdai kile kitu ambacho ndio kitawaleteeni maendeleo ya kweli. Kitu hicho ni katiba. Na issue ya katiba ndio hawaitaki, wanaipiga daladala. So lazima tusimame kwenye nguzo hizo tatu za kudai changes kubwa kwenye nchi: katiba mpya, serikali ya mpito, uchaguzi kurudiwa. Hakuna tena mambo ya kudai maji, hakuna tena mambo ya kudai huu nchi ina ufisadi, tushapita huko. Hakuna tena kudai, hakuna dawa, tushapita huko. Tanzania sasa hivi tushavuka, tuko sehemu ya juu sasa hivi, tunakaribia kufika, tuko kwenye sehemu ya kudai Katiba mpya ambayo inaenda kubadilisha nchi for good, na hawaitaki. Ndio maana mlimsikia yule muuaji mkuu Samia alishawahi kuongea, kwani katiba si kitabu tu ndio kinaleta maendeleo? Akili kumkichwa.